Hii mikuki mnayoiona na hizi kamba ndo hawa jana tumekuta wameua viboko wetu hapa. Jana tumekuta viboko wameua pale, tumekuta wameua swala, kwa sababu nyinyi mko mpakani na hifadhi yetu ya taifa ya Kimisi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo wanavitumia. Lakini pia ukiacha kuwinda kwenye hifadhi yetu, hawa ndo wanaoharibu mazingira. Eneo hili ni vyanzo vya maji. Wanatafuta nini hapa na wametoka wapi? Lakini tunazo taarifa kwamba watendaji, viongozi wa vijiji kwa maana ya mwenyekiti, pia wanashiriki kuuza maeneo haya. Kuanzia leo, watu wote waliopo eneo hili ambao wanalima maeneo haya na vyanzo vya maji, ambao wanawinda kwenye eneo letu, manake hao ni majangili, hifadhi yetu ya Kimisi, waondoke mara moja. Kwa maneno haya, wale wote wenye vibanda walioweka humu watoe mizigo yao nje mara moja. Nafikiri tumeelewana. Watoe mizigo yao nje mara moja, waache hivyo vibanda. Atakayeacha mizigo yake asilalamike. Hakuna mtu anayeweza kukubaliana na hali ya namna hii. Kwa hiyo naomba wote, askari wote, naomba tutawanyike, tuangalie vibanda vyote ambavyo vimo. Msichome mali ya mtu, msichome mizigo yao, wachukue mizigo yao, lakini vibanda vilivyomo, kwa sababu hawa ni majangili, wanaua wanyama wetu. Tumefukuza ng'ombe humo Kimisi, wanyama sasa wamejaa. Jana tumekuta maswala, matembo wamo wengi, lakini wao sasa wanaenda kuua. Sisi tumetoa ng'ombe, wao sasa wanaenda kuua wanyama. Kwa hiyo nasema hatuhitaji kumuona mtu yoyote katika eneo hili, na kwa sababu eneo hili ni chanzo cha maji na nyinyi mnaona na uharibifu wa mazingira mnauona, hatutakubaliana mtu yoyote awepo katika eneo hili. Maneno yangu haya hayapotei bure. Atakayebaki hapa asije akatulaumu. Sheria kali zitachukuliwa dhidi yake. Zura. Zura.
Kutwara mahakama.
Twende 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 banda lingine kule, mpaka waache kulima vyanzo vya maji. Mbali na kuua wanyama wa hifadhi yetu hapa ya Kimisi, lakini uharibifu wanaofanya mkubwa, na hasa eneo hili ambalo ni vyanzo vya maji, angalia miti wanavyofanya. Wanakata miti yote kuanzia hapa mpaka huko kote. Kwa hiyo eneo hili maana yake wanaharibu mazingira, na hatimaye tutafika mahala tutakosa kabisa na mvua. Lakini hali hii maana yake wanafanya hivi ili kuweza kukausha miti. Hatuwezi kukubaliana na hali hii, na ni lazima waondoke, hata baki mtu hata mmoja hapa. Watu wanaoishi eneo hili ambalo liko mpakani na hifadhi yetu ya taifa ya Kimisi, uharibifu wa kwanza wanaofanya ni kuua wanyama wetu. Wameua mle tembo, wameua nyati, lakini baya zaidi wanaweza kuua hata swala 100 kwa wakati mmoja kwa kuzungushia fence. Lakini uharibifu wa pili wanaofanya ni kulima chanzo cha maji eneo kama hili hapa. Wamelima kama mnavyoona, wamekata miti ovyo, wala hawajali. Lakini wanasahau kwamba mazao haya wanayolima yanahitaji mvua. Ukikata miti ukakausha kila kitu, wote wa asili, maana yake siku ya mwisho utakosa mvua. Kwa hiyo hata wanacholima hakina maana yoyote. Lakini baya zaidi, ndugu wananchi, angalieni wenyewe. Mnaona hapa sasa, hapa wametengeneza tanuri kwa ajili ya mkaa. Wamekata miti kama mnavyoona eneo karibu lote, lakini hapa tayari tanuri linatengenezwa kwa ajili ya nini? Ya kuchoma mkaa. Askari nitawaomba muwepo hapa kwa siku 3. Yoyote atakayeonekana hapa kwa mujibu wa sheria lazima kamatwe na ashughulikiwe. Hiki ni chanzo cha maji, hatuhitaji kuona mwananchi yoyote yuko hapa, kwa sababu sio tu wanachoma mkaa, lakini wanaharibu mazingira, lakini wanawinda wanyama wetu kwenye mbuga hii ya Kimisi. Kwa hiyo hapa kuwepo ni kisingizio. Lakini hawa hawa usiku wanapeleka ng'ombe wapi? Kimisi. Kwa hiyo wanajifanya wametoka pale, lakini wanategeshea humu na ng'ombe wao. Saa 3 usiku wanaingia, wanatoka saa 10 mle kwenye mbuga za wanyama. Kwa hiyo hatutaki kuona mtu yoyote katika eneo hili.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Mika Makanja.
Mkuu wa polisi wilaya ya Karagwe. Tuko kwenye operation hii kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vyote vinabaki wazi ili kuepuka janga la ukame. Kwa hiyo tunafanya operation kuwaondoa wakulima wote ambao wako kwenye maeneo haya ya vyanzo vya maji, lakini pia katika maeneo ya wafugaji. Tunataka wafugaji wawe kae kwenye maeneo yao, lakini wakulima pia wawe kwenye maeneo yao, kupunguza na kuondoa kabisa migogoro ambayo inakuwa inajitokeza. Hiyo ndio operation ambayo tunaifanya, na operation hii ni kabambe, tunaendelea nayo. Tumepewa agizo la kuwepo eneo hili, tutakuwepo eneo hili kwa muda wa siku 3 mpaka wiki nzima kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa shwari. Kama unavyoona ndicho kinachofanyika kwenye vyanzo vya maji, wanakata miti, wanachoma mkaa. Kwa hiyo tunafanya sasa mambo kama haya kuhakikisha kwamba tunazuia. Ukataji huu na uharibifu huu umeanza na tumegundua hili haraka, na sisi tumekuja kwa haraka kuhakikisha kwamba tunazuia na hali hii haitaendelea tena. Wananchi wote watii sheria bila shuruti, waache kuharibu mazingira, waache kukata miti ovyo na kuchoma mkaa pamoja na kuni.
Lakini OCD, pamoja na hili tunalolifanya hapa, kwa sababu tunajua nilikuwa ni eneo ambalo watu walishaamua kuanza kuishi kwa kuweka vibanda vibanda, uhakikishe leo hapa wanabaki askari ambao watakaa kwa siku 4 mfululizo kuhakikisha kwamba eneo hili hakuna tena mtu anayeishi hapa.
Timamu mkuu, askari tupo, tutahakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama na hakuna atakayeendelea kuvunja sheria eneo hili.
Tekelezeni hilo.
Asante.
Wanalima lakini pia wanachoma mkaa. Hali hii ndio mnaiona hapa, wamekata mti, wamechoma mkaa. Hapa ndio chanzo cha maji. Hapa chanzo cha maji, hapa wanakata miti, wanachoma mkaa. Mnategemea tusipate janga? Wote mnafahamu mwaka huu ni Mungu tu amejalia Januari mvua ikaanza kunyesha, lakini mwaka mzima, mwaka jana Karagwe hatujapata mvua. Lakini nini kinasababisha? Ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tusipopambana katika hili, tutafika mahala Karagwe tuitakayo haitakuwepo. Tutakuwa na Karagwe ambayo ni jangwa. Hali hii ni hatari, hatuwezi kuvumilia na ni lazima tusaidiane kudhibiti. Watendaji, makatibu tarafa, wenye viti wa vitongoji, wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba swala hili haliendelee kuwepo. Wenye viti wa vitongoji, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, nikirudi mara nyingine kukuta hali hii, nitaanza na nyinyi, sitasubiri watu wengine. Wamekata misitu kwenye vyanzo vya maji hivi, lakini wakaamua kutengeneza daraja ambalo hapa kwenye daraja maana yake hapa kuna mto, lakini wanakausha maji, wanakata miti kwa kuweka daraja hili ili magari malori makubwa yaweze kupita na yakachukue mkaa kule ambao mkaa huo wanakata kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo basi kubwa tutakayokuwa tunalifanya sasa, sio tu hata hili daraja linaendelea kuwepo. Watu wote naomba kila mmoja ashike mti hapa, tuhakikishe kila kitu kimeondoka hapa. Hili daraja tunaliondoa, tawanyikeni chap chap. Wananchi wote kila mmoja ashike, tuliondoe hapa. Hatuwezi kuacha daraja hili. Kila mmoja atawanyika ashike na tuondoe.
Mkiwa huku mtapitaje?
Ili liondoke. Hatutaki magari tena yapite hapa. Hakuna sababu ya gari kuendelea kuwepo hapa. Maana yake magari yataendelea kupita, bomoa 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 kila kitu. Haiwezekani. Toa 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 hapa. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakilima ovyo na kukata mikaa ovyo ndani ya eneo hili ambalo ni chanzo cha maji ya mto Kayanja. Kwa hiyo na kwa sababu huo mto Nyabayanja tunataka uendelee kuwepo, tunaagiza kuanzia leo kwamba ni marufuku na maeneo yenu yote ambayo mnalima humu tusimuone mtu mwingine anakanyaga katika eneo hili. Lakini la pili, kama una nyumba huku kaondoe mwenyewe. Kama umeezeka bati katoe bati mwenyewe. Tukija sisi tutachoma kila kitu. Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia leo nisiwaone tena eneo hili. Tumeelewana?
Ndio.
Na mnajua kwamba sheria inazuia sasa hivi kukata miti ovyo?
Tunavisikia.
Lakini mnajua kwanza hamruhusiwi kulima vyanzo vya maji? Kwa hiyo tunasema hatutaki tena kuwaona maeneo haya. Wewe nguo umeweka wapi?
Nimejitishia.
Kwa hiyo ukijitwishia nguo unavua kabisa, si ndio?
Tumetoka mbali na kujitwisha hatuvijui.
Mna magunia mangapi?
Sisi tulikuta wameyakamata, hatujui ni mangapi.
Sisi labda Wakafunga basi wakatuambia kwamba sombeni.
Haya, peleka pale polisi. Pale. Ingiza pale. Nilikuwa napakia kwenye gari la polisi. Na wao wenyewe wapande kwanza.
MPA.
Hey.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.